Jambo la mwendo kasi Dar es Salaam. Nashukuru kwamba jitihada hizi zinaonekana kwamba bwana umekuwa mkali kulingana na hali halisi, na mimi mtu wa Dar es Salaam pia vile vile, kwa hivyo ninaelewa na ninafahamu situation ya foleni pale, najua watu wanavyopata tabu, lakini nikwambie kitu, sisi zote tisa bwana, kama kuna mtu ambaye anaumizwa na ile hali ya msongamano ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka nikuhakikishie, Rais tunapokaa naye anaonesha wazi kabisa, yani anapopita vile na watu wanamsubiri, wakati yeye anapita, yeye anaona ujue. Kwa hivyo wakati wote anatuuliza sisi wasaidizi wake, hivi nyie mnaojenga, anatuambia, na wale wanaofanya kazi ya uendeshaji, kwa sababu ni part mbili tofauti. Kuna sisi wajenzi wa miundombinu na kuna wale wanaofanya kazi ya uendeshaji. Sote anatuuliza, nyie mnaona hali ile? Ndio maana sisi wakati mwingine unaona tunakuwa wakali, hatui wakali tu bure bure, tunataka tuone. Kwa hiyo wale walitakiwa wao wamemaliza kujenga ile miundombinu by tarehe 30 ya April, mwezi wa 4, tarehe 30 wale walikuwa wanatakiwa wao wamemaliza. Yes. Ndio. Kabisa.
Leo
Na wao wametukabidhi kabisa. Walitakiwa wamemaliza, wameleta excuse nyingi sana. Ndio maana
na leo ni June. Na leo ni June tayari.
Na leo ni June, na ndio maana tumefanya kazi ya kuingia nao mikataba ya tunafanya extension ya muda mfupi mfupi ili kusudi watukamilishie kazi yetu. Kwa hiyo tumeweka walau itakuwa ni mwaka mmoja, lakini huo mwaka mmoja wenyewe hatujawapa mzima mzima, tumewapa kwa miezi mitatu mitatu, huku tukiendelea kuwafanyia tathmini ili watumalizie kazi yetu, tuweke mabasi watu waweze kupata huduma. Sasa ile ya kwamba vipi mnaonekana kama mtatubana sisi, nataka nikuhakikishie kweli na amani. Kweli na amani, hakuna nia mbaya yoyote ya kuona kwamba kuna Mtanzania anateswa na utengenezwaji wa ile miundombinu. Ile miundombinu bwana imejengwa basically ni katika kupunguza msongamano. Kwa mfano pale Kimara tutakuwa na eneo kubwa la mtu unakuja na gari lako, labda umetoka Bonyokwa huko au umetoka Makabe huko ndani, then una move na ile gari yako binafsi unaiacha pale, utalipia labda kwa siku, unatoka katika gari ile unaingia kwenye mwendo kasi, unaenda city center kazini. Umeona? Sasa hiyo automatic itapunguza tu msongamano wa barabarani. Wakati huo nataka kusema magari yako ya kutosha, kiyoyozi cha kutosha, mambo ni super.